Makao makuu ya Jeshi la Polisi leo Septemba 8, 2017 kupitia kwa Kamanda IGP Simon Sirro limezungumza na vyombo vya habari. IGP Sirro amezungumza mambo mbalimbali yakiwemo swala la ripoti ya almasi pamoja na Tanzanite ambayo ripoti hiyo imefanyika pale jana, ambapo amesema wale wote ambao wametajwa wanatakiwa waripoti kwa DCI. Vile vile amezungumza mambo mbalimbali ikiwemo usalama kule Kibiti kwamba kila kitu kinaendelea vizuri, lakini pia amezungumza masuala ya utekaji kule Arusha, lakini pia amezungumzia swala la mtalii yule Msaudi ambaye aliuawa kwamba upelelezi wake unaendelea vizuri na majambazi baadhi wameshakamatwa na wamekamatwa na vitu mbalimbali ikiwemo laptop pamoja na gari. Lakini swala kubwa ambalo amelizungumzia leo ni kuhusu tukio ambalo limetokea jana la mbunge wa Singida Mashariki na rais wa TLS Tundu Lissu la kupigwa risasi, kuwa upelelezi unaendelea na jeshi la polisi limeongeza nguvu kwa kutuma wapelelezi katika mkoa wa Dodoma.
Nizungumze nanyi, nizungumze na Watanzania kuhusu hali ya uhalifu na wahalifu katika nchi yetu. Hali bado ni shwari, ingawa bado kuna matukio ya kiuhalifu yanajitokeza, lakini nizungumzie habari ya Ikwiriri, Kibiti na kule Rufiji. Timu zetu zinaendelea vizuri sana na baadhi ya watuhumiwa ambao walikimbilia maeneo mbalimbali, maeneo ya Morogoro, Tanga, Mwanza, Kigoma, wengi wamekamatwa na mahojiano yanaendelea. Na niseme tu kwamba bahati nzuri wananchi wa maeneo yale, kwa maana kwamba Rufiji, Ikwiriri, wamekuwa wanatoa ushirikiano mkubwa sana kuhusiana na hawa wahalifu ambao wamekuwa wanatusumbua muda mrefu. Kwa hiyo niwapongeze sana sana wananchi wa kule, na niwaambie Watanzania sasa wanaweza kwenda kufanya shughuli zao kule bila mashaka yote, kwa sababu kile kikundi kidogo takriban 90% wameshakamatwa na sheria itachukua mkondo wake. Baada ya kusema hilo, nizungumzie habari ya maelekezo ambayo tumepokea kutoka kwa Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Rais kuhusiana na tafiti kutokana na uchunguzi wa Tanzanite pamoja na dhahabu. Kwa jana tumepokea maelekezo na jana ile ile tumeanza kazi. Kuna baadhi ya watuhumiwa kule Arusha, kule Manyara wamekamatwa na mahojiano yanaendelea kufanyika. Lakini niseme tu kwamba wale wote waliotajwa kwenye ule uchunguzi, sisi tayari ofisi ya DCI ya mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai ameshafungua jarada. Kwa hiyo ni vizuri sana wao wenyewe wakajisalimisha, wakaja moja kwa moja kwa ofisi ya mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai ili waweze kuhojiwa na uchunguzi ufanyike, halafu tuweze kujua wanahusika kwa kiasi gani, wasisubiri kukamatwa. Kwa hiyo lengo langu lilikuwa ni kuwatangazia wale wote ambao najua kwa njia moja au nyingine wamekuwa implicated kwenye hili swala la madini ya Tanzanite na madini ya almasi, kwamba ni vizuri kwa busara na kwa kujali tu heshima zao, basi ni vizuri wao wenyewe wakaja wakaripoti, alafu sheria ikachukua mkondo wake. La tatu, nitaka kuzungumzia swala kubwa la yule South Africa Bwana Walter kama sikosei. Hili nitazungumzia kwa kifupi sana kwa sababu upelelezi bado unafanyika. Waandishi habari, kama mnavyojua, lilileta kelele sana mpaka nchi za nje. Upelelezi wake umekwenda vizuri sana. Lile gari lilohusika katika lile tukio limekamatwa na laptop ya marehemu imekamatwa na baadhi ya watuhumiwa wamekamatwa. Mahojiano makali yanaendelea kufanyika kuhakikisha mwisho wa siku tunaupata mtandao mzima. Kwa la msingi kinachoonekana pale ni uhalifu wa kawaida. Walifikiria kwamba yule bwana ana fedha, kwa hiyo wakafikiri ni njia pekee ya kuweza kupata hiyo fedha. Kwa hiyo shida pale ilikuwa ni kipato, maanake pale watu wamezungumza hili, wamezungumza hili, na ndio maana huwa nasema mambo haya siku zote ni vizuri sana tusifanye vitu kwa kuhisia. Unapofanya vitu kwa kuhisia, unaweza kumuhisia mtu ndivyo sivyo, ukamfanya jamii isimuelewe vizuri. Lakini ndugu waandishi wa habari, pia nitaka kuzungumzia hii habari ya watoto ambao wamekuwa wanatekwa kwenye mitandao, imezungumzwa sana.
Niseme tu ni kikundi cha watu wachache walikuwa nafikiria wanaweza kutumia namna hii, njia hii ya kujipatia fedha, lakini tumekwenda vizuri. Jana ameona kamanda wa polisi mkoa Arusha amezungumzia yule kijana amekamatwa, alikuwa anatokea Geita na bahati mbaya sana alifanya mauaji ya wale watoto wadogo wawili lakini mwingine yule wa Geita aliweza kupatikana, na bahati mbaya zaidi jana alijaribu kutoroka, na bahati mbaya niseme katika utekelezaji na uwajibikaji wa jeshi la polisi, namna ya kumkamata, alipigwa risasi miguuni na akawa alipompeleka hospitali akawa amefariki dunia. Lakini nataka kusema nini? Nataka kusema kwamba kwenye hili Watanzania wajue kwamba bado watoto wao wako salama, wasiwe na mashaka, kwa sababu haya mambo yanajitokeza. Jamii inakuwa na wahalifu wa namna hii, wanajitokeza, unawashughulikia. Wengine wanazaliwa na wana tabia za namna hiyo, wengine wanaiga kutoka kwa wazazi wao, wengine wanaiga kutoka kwa marafiki zao. Kwa hiyo wahalifu kwenye jamii wapo, lakini jeshi lipo, na kubwa zaidi ni kwamba wananchi waendelee kutupa msaada, kutupa taarifa ili tuweze kuwashughulikia. Sisi ni wengi na wao ni wachache, ninaamini kwa kushirikiana tunaweza kabisa. Lakini kupitia polisi jamii, elimu itaendelea kutolewa kuhakikisha kwamba watendaji wa kata, watendaji wa vijiji, viongozi wote, raia wema, tukishirikiana tutakuwa na mafanikio makubwa. Lakini ndugu waandishi wa habari, nilizungumzie pia hili lilotokea Dodoma juzi jana, ambalo sasa limekuwa na mzunguko mrefu sana. Hili tukio limetokea, tunalipeleleza na tuko serious na hili tukio. Na hapa ninapozungumza ni kwamba baadhi ya wapelelezi wetu wazuri tumeshawatuma kwenda kuongeza nguvu Dodoma. Niwahakikishie Watanzania kwamba wale waliofanya hili tukio ni lazima tutawakamata, na ukamataji huu utawezekana kama wananchi watatupa taarifa. Wanasema information is power. Tukipata taarifa za kutosha, tunaamini mwisho wa siku tutakwenda vizuri sana. Lakini hili swala la hisia, maana nimeona kwenye clip fulani inatajwa, anasema Sirro Kipirimba. Hii habari ya kusema, unajiuliza haya ambayo alikuwa anatishia, ametoa taarifa kwa nani? Ameripoti wapi? Lakini ni wakati, sio wakati mwafaka wa kuanza kuulizana maswali wakati yake akiwa hospitali. Swala la msingi hapa ni kwamba amejeruhiwa, amepigwa risasi, tushirikiane kwa pamoja kuwapata waliofanya hilo tukio. Lakini kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Mbowe, amezungumza jana, anasema hana sababu ya kuanza kuonyesha taasisi yoyote kidole. Swala ni kwamba tushirikiane tuwapate hawa wabaya. Lakini kubwa zaidi, Mheshimiwa Lissu naye ni binadamu. Binadamu huwezi kujua huko anakotoka, huko anakoishi, lakini yote majibu yake yatapatikana baada ya kuwapata wahusika waliohusika na hili tukio. Kwa sababu hata ile tukio la huyu mtu South Africa tayari watu walisema mambo mengi sana, lakini mwisho wa siku tumekuja kubaini kwamba waliohusika ni wahalifu kama wahalifu wengine. Kwa hiyo mimi niseme, aidha kuna sababu yoyote ya kufanya Mheshimiwa Lissu amepigwa risasi, hiyo haitupi nguvu sana. La msingi tushirikiane kuhakikisha kwamba tunawapata hao waliofanya hilo tukio. Jeshi liko imara, na jeshi kazi yake ni kulinda Watanzania. Jeshi halipo kwa ajili ya kuumiza Watanzania. Kwa hiyo nisingependa na ningeomba wananchi wasidanganywe kwenye swala zima la siasa, kwenye swala zima la vitu vingine. Hapana. Na huwa nasema siku zote, ndugu waandishi wa habari, kama hakuna amani, kama hakuna usalama, swala la siasa haina nafasi, swala la dini halina nafasi. Mliona Ikwiriri ilikuwaje? Watu walikuwa waende msikitini, hakuna mwanasiasa alijaribu kwenda kufanya siasa yake pale. Kwa hiyo swala lilotokea la Mheshimiwa Tundu Lissu, wote tunaona ni challenge kwenye nchi yetu. Ni lazima tushirikiane kuhakikisha kwamba tunawapata haya, lakini isiwepo nafasi sasa ya mtu mwingine kuchukua nafasi hii kuonyesha jeshi la polisi linatumika vibaya, jambo ambalo sio sahihi. Lakini lingine nilizungumzie kidogo kuhusiana na ile tukio ambalo lilitokea hapa katikati ambalo lilisemekana kuna bomu lilipiga kwenye hizo ofisi za IMA. Nalo tunapeleleza, tunakwenda vizuri, watu wetu wanakwenda vizuri, watu wa forensic. Nafikiri mwisho wa siku tutakuwa na mafanikio mazuri.
Tutaliweka wazi kwa sababu ni vizuri Watanzania wakajua kitu gani jeshi lao linafanyika, lakini tumekuwa tunapata msaada wa taarifa za kutosha kutoka kwa wananchi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru wananchi ambao raia wema ambao wana support jeshi la polisi kwa kuwapa taarifa. Asanteni sana.
Kwa habari mbalimbali na story kali kama hizi unaweza kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, lakini pia usisite ukurasa wetu wa Twitter kutembelea wa Ayo TV, lakini pia tuna app yetu mpya ya Millard Ayo. Mimi ni Alice Tupa.